Mimi si yule unayeniona. Amen. Tutengeneze vizuri. Mimi siko unavyonijua. Haleluya.
Amina.
Weka kwa title kubwa kabisa. Mimi siko unavyonijua. Haleluya.
Amina.
Kuna namna wanavyokujua, lakini kiukweli kabisa hauko vile. Haleluya. Anayejua ulivyo ni Mungu mwenyewe. Mimi siko unavyonijua. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 9 tunaanza. Amen. Tunaanza mstari wa 9 hadi wa 12. Haleluya.
Amina.
Mstari wa 9 hadi wa 12. Matendo ya Mitume. Usisahau kichwa cha somo nimesemaje? Mimi siko unavyonijua. Amen.
Amina.
Mimi siko unavyo
Nijua.
Najua unanijua, lakini siko unavyo nijua. Haleluya. Hicho ndio kichwa cha somo letu. Kwa hakika inampendeza Bwana. Siko unavyonijua. Somaji soma.
Mstari wa 9 mpaka 12 nitasoma kwa jina la Yesu. Kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema,
Petro huyu anasema kama tukiulizwa leo kwa habari ya jambo jema
alilofanyiwa yule mtu dhaifu,
alilofanyiwa yule mtu dhaifu,
jinsi alivyoponywa,
jinsi alivyoponywa,
jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
ambaye ninyi mlimsulubisha
ambaye ninyi mlimsulubisha
na Mungu akamfufua katika wafu,
na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu
kwa jina hilo mtu huyu anasimama hali mzima mbele yenu.
amesimama hali mzima mbele yenu.
Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu pembeni,
Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na nyinyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu pembeni,
wala hakuna wokovu
wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote,
katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
chini ya mbingu walopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwamo.
Haleluya! Hapana jina jingine walilopewa wanadamu kuokolewa kwalo. Haleluya! Hatuna jina jingine tulilopewa litupasalo kuokolewa kwalo, bali ni jina la Yesu tu. Haleluya!
Amen.
Jina la Yesu ndilo tulilopewa wanadamu. Jina la Yesu ndilo tulilopewa wanadamu, tuokolewe kupitia jina hilo. Jina la Yesu ndio jina pekee duniani na mbinguni lililodhihirishwa kwa wanadamu. Wokovu umepita kupita jina hilo. Wokovu wa kuokoka mtu umetokana na jina la Yesu. Amen.
Amina.
Wokovu wenye matendo makuu ya Mungu unathibitika na kudhihirika kupitia jina la Yesu. Ushindi wa mtu anapoutafuta katika mapito yake ushinda kupitia jina la Yesu, si vinginevyo. Haleluya.
Amina.
Kwa hili jina la Yesu, kwa tunaomwamini Kristo, hatuna jina jingine chini ya jua, chini ya mbingu, mahali popote duniani, hatuna jina jingine.
Ukasema pepo toka kwa jina la Mungu. Huwezi ukasema enyi magonjwa mtoke mtu huyu kwa jina la Mungu. Hapana. Mungu si jina. Mungu ni sifa za uungu wake na uweza wake na ukuu wake. Amen. Lakini jina la Yesu linadhihirisha kuwa ukitaja jina hilo mara palipo na roho chafu, roho chafu ni kama umezipelekea moto, umerarua kama upanga. Au ukitamka jina palipo na majini, palipo na mashetani, ukatamka jina la Yesu, ni kuyawashia moto mapepo au majini. Ukitamka jina la Yesu palipo na ugonjwa bandia, palipo na ugonjwa bandia uliotumwa na wachawi, jina la Yesu penye ugonjwa huo linakuwa moto urao, linakuwa moto urao. Ule ugonjwa unarambwa kupitia jina la Yesu, maana jina la Yesu ni moto. Kwa wachawi jina la Yesu ni upanga. Haleluya. Lakini hata kwa wale waliozaliwa dhaifu, kwa sababu mtu akizaliwa kilema au kipofu, huyo huwezi kusema amerogwa. Haleluya. Huyo hajarogwa, amezaliwa na udhaifu. Lakini ukitaja jina la Yesu palipo na mtu mwenye udhaifu, basi yule mtu udhaifu unamuondoka, anapata ukamilifu au utimamu aidha wa viungo vyake. Haleluya.
Amen.
Anapata kukamilishwa, anapata kuimarishwa palipo na udhaifu, palipo na mtu dhaifu. Ukitaja jina la Yesu na unamjua Yesu na unamtumikia Yesu, ukitamka jina la Yesu kwa mtu dhaifu, dhaifu anaimarishwa. Wanavyokujua waambie siko hivyo mnavyonijua. Waambie kabisa siko unavyonijua. Inawezekana wanakujua ni dhaifu, inawezekana wanakujua haujaolewa na hutaolewa kwa jinsi walivyokusomea ramani, lakini sio Mungu. Mungu anakujua kivingine. Mungu ana mpango mwingine. Mungu anakujua kivingine, ana mpango mwingine. Kwa elimu za kidunia na falsafa za kidunia wameona walivyoona wakaishia hapo. Mungu anaanzia pale walipoishia kukufahamu. Mungu anaanzia pale walipoishia kukufahamu. Say fire! Nasemaje? Mungu anaanzia pale walipoishia kukufahamu. Na ndio maana kwa kuwa wameishia hapa na Mungu anaanzia hapa, hawayajui yanayoendelea baada ya hapo. Haleluya. Petro na Yohana, watu wa Yerusalemu wote na Wayahudi wote na wana wa Israeli wote waliwajua wakina Petro na Yohana, waliwajua. Amen. Walipokuwa wanawajua, waliwajua kwamba kwanza hawana elimu ya kutosha, wala hawana maarifa kabisa. Amen. Hawana maarifa kabisa, wala hawana elimu kabisa. Amen. Waliwajua hivyo. Mungu alianzia hapo walipoishia wao kuwajua. Amen. Mungu alianzia hapo walipoishia wanadamu kuwajua. Sasa siku alipofanya miujiza mikubwa kama hii, wakakamatwa, wakapelekwa wapi? Wakatuma summons. Sema summons. Kipindi kile summons ilikuwa inaitwa waraka. Ni kweli kwenu wanajua hujasoma, mbele za Mungu si kitu. Ni kweli rafiki zako wanajua hauna maisha, lakini mbele za Mungu si kitu. Mungu anachokiangalia ni moyo utakaokuwa tayari kumtumikia. Mungu anapima moyo, akiona utakuwa tayari kumtumikia, basi anawekeza hapo. Palikuwa pana elimu, anapafanya pawe na elimu ya juu, tena kupita elimu za dunia hii.
Mwambie mwenzako nina elimu zaidi ya dunia hii. Mwambie mwenzako nina elimu kuliko elimu ya dunia hii. Inatoka kwa Mungu elimu hii. Haleluya! Ukiwa na elimu ya Mungu, basi hata kama ulidharauliwa watakuheshimu tu. Hata kama ulikuwa unapuuzwa watakuelewa tu. Hata kama ulikuwa umekosa kibali mara nyingi watakupa kibali tu. Maana elimu ya Mungu ni force by force. Hakuna atakayekataa. Yenyewe inapita popote, haizuiliwi, haizuiliwi na wakuu wa baraza. Kwa jina la Yesu niko imara, niko hodari kupitia jina la Yesu. Niko imara, niko hodari. Sema kwa sauti kuu yenye ujasiri, sema niko imara kupitia jina la Yesu. Nitakuwa mashuhuri kupitia jina la Yesu, kupitia ishara na maajabu yatatendeka kwa mikono yangu. Mimi si wa kawaida, si yule mnayemjua. Mimi siko vile mnavyodhania, ni mtu mwingine, ni wa level nyingine, ni watu wa nyingine. Sema ay, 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 ay.